Aha, hii leo ndani ya gazeti la Taifa Leo, taarifa kuu na ambayo inakolezewa wino mweusi, wanasema raia wamekataa. Kunani? Na ni nini hichi ambacho raia wamekataa? Wanasema ripoti ya utafiti wa taasisi mbili yaonyesha asilimia kubwa ya Wakenya wapinga vipengee tofauti vya mswada. Mapendekezo ya ushuru wanaopinga. Utafiti unaonyesha vipi? Utafiti ulihusisha Wakenya 25,966 na ulifanywa kati ya Mei tarehe 19 na Juni tarehe 6. Utafiti huu unaonyesha asilimia 93 hawaungi mkono mswada wa fedha wa 2023. Yani finance bill 93% wanasema no. No, only 7%. Alafu asilimia 67 wanaunga kuondolewa kwa ushuru wa gesi ya kupikia LPG. 67% wanasema ile LPG tax tafadhali ondoa. Alafu 81%, hii ni asilimia 81.4, hawakubaliani na kupanda ushuru wa mapato kwa asilimia 3. Pia nao wanasema no, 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 no. 92.4%, hii ni asilimia 92.4, hawaungi ushuru wa kujengewa nyumba. Hii housing levy hii wanasema hapana, na ambayo serikali imepunguza from 3% to 1.5. 92% wanasema mm-mm. Alafu asilimia 94 hawataki kupanda ushuru wa mafuta kutoka asilimia 8 hadi 16. Yani from 8% to 16, ile ya mafuta wanasema hapana. Alafu 67.7% hawaungi mkono makato ya asilimia 2.7 kulipa NHIF. Kunani hapa? Ni mswada na ambao umekabiliwa na upinzani mkali, mswada na ambao serikali ya Kenya Kwanza inazidi kuusukuma, lakini je, mambo yake yatakwendaje? Taarifa hiyo imeangaziwa kwa kina. Soma mengi zaidi katika jarida hili la Taifa Leo. Pana taarifa hapa wanasema rais atuza shujaa. Kunani? Picha inapamba hapa ya rais akiwa ameshikana mikono naye Faith Kipyegon. Pamoja naye Ababu Namwamba pale nyuma wanapiga bonge la smile tu. Anasema Rais William Ruto ampongeza Faith Kipyegon katika ikulu ya Nairobi jana. Faith alivunja rekodi za dunia katika mbio za mita 1500 na mita 5000. Ndipo hapo jana alitunukiwa senti pale moja kwa moja kwa kufanya vyema kwa njia iliyobomba. Ukurasa wa ngapi? Ukurasa huu wa 5 jarida hili la Taifa Leo, soma mengi. Ukurasa wa pili wanasema pepo la mashamba la mrudia Matiang'i. Kunani hapa? Miezi michache baada ya aliyekuwa waziri mwenye ushawishi mkubwa serikalini Fred Matiang'i kuponyoka mtego wa DCI, sasa amefunguliwa kesi ya wizi wa shamba la Ruaraka. Ukurasa wa pili kuna shamba hili wameishi kusumbuana na Dennis Itumbi na tayari kesi ile tena ni kama Itumbi ameifufua moja kwa moja sasa hivi akiwa yupo serikalini, inajaribu kuangaliwa, je, kutakwendaje? Matiang'i alikwepa mtego wa DCI miezi kadhaa iliyopita pale wakiweza kumsukuma sana, lakini sasa hivi tasubiri tuone kesi hii itakwendaje. Na pia pana taarifa nyingine hapa inasema Tabitha Karanja astaafu Keroche. Amejiondoa kama afisa mkuu mtendaji baada ya miaka 25 kama mkurugenzi mkuu. Ukurasa wa pili, Tabitha Karanja ameachia nani usukani? Soma mengi zaidi katika ukurasa wa pili gazeti hili la Taifa Leo. Na kisha milionea 800 wa hepa Kenya. Matajiri hao wenye mapato makubwa walitoroka Kenya kuhepa ushuru wa juu. Ukurasa wa tatu anasema kidogo anaangalia ile political stability na pia tax na pia kushuka kwa dola. Wanasema kidogo kumwaponza na inabidi wanahepa, wanakwenda katika mataifa mbalimbali na ambako kidogo hali yao iko sawa. Na mwisho Uingereza ilinoa waziri ama walinzi kumradhi wale wa Moi. Kunani hapa? Walinzi waliyekuwa Rais Moi walipokea mafunzo ya kisiri tu kutoka SAS ya Uingereza. Ukurasa wa 4, walinzi wake walikuwa wanakwenda wanapewa mafunzo rasmi pale ya kisirisiri, wananolewa vizuri ili kuweza kuhakikisha kwamba wanamlinda Rais Moi moja kwa moja. Ukurasa wa 4, soma mengi zaidi kuhusiana hilo. IC ndio magazetini hii leo. Fanya kama kawaida kusubscribe katika mitandao yetu ya kijamii pale kwenye YouTube unafanya kusubscribe, pale kwenye Facebook unafanya kufollow na kulike. Yes, yote ni Isaac Waihenya. Na pia pale kwenye Twitter at Isaac Waihenya na kwenye TikTok Isaac Waihenya. Kwenye YouTube ni Isaac Waihenya. Fanya kusubscribe mambo yaweze kuwa bomba.